Mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na TAMISEMI. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mijadala hii tumeijadili na tumemshauri Mheshimiwa Waziri. Lakini pili, kama walivyosema wenzangu, naomba pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya na hasa kwa juhudi kubwa anazozifanya sasa hivi za kuitangaza Tanzania huko nje. Niliwahi kusema kwenye bunge hili kwamba tuliwahi kusafiri na kamati ya bunge kwenda mji mmoja China. Tulipofika hawaijui kabisa Tanzania, na wakawa wanashangaa ukiwaambia Tanzania mpaka wa Google waangalie Tanzania iko wapi. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais kwenda kwenye vyombo vya kimataifa, sehemu kubwa ya watu wasiojua Tanzania wataanza kuifahamu Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza swala moja kuhusu umuhimu, kwanza kuipongeza serikali kuhusu ajira mpya zilizotangazwa, lakini umuhimu wa uwepo wa kanzidata kama ilivyozungumzwa na mchangiaji mmoja jana. Mheshimiwa, tumeshauri sana jambo hili kwenye kamati. Nataka nitoe mfano. Kule kwangu kuna kijiji kinaitwa Mgusu. Ili mwananchi wa Mgusu aweze kuhudhuria interview moja Dar es Salaam au Dodoma, anahitaji karibu siku 7. Mmoja atatoka Mgusu kuja kulala Geita, na pale atalipa shilingi 20,000, atalala guest shilingi 20,000, atatoa nauli kwenda Dar es Salaam shilingi 50,000. Akifika Dar es Salaam siku mbili kabla atakaa guest, atalipa 50,000 50,000, kwa mpaka siku anafanya interview, lakini ataambiwa hakuchaguliwa, atarudi. Kwa hiyo huyu mwananchi, huyu Mtanzania ambaye anatafuta kazi anahitaji takriban 400,000 mpaka 500,000 katika kila interview moja inayotangazwa na serikali. Na ili aweze kupata kazi au asipate kabisa, kama alivyosema Mheshimiwa Lusinde, atahudhuria interview zisizopungua 10. Wapo watendaji tu wa mtaa wameenda mikoa karibu 20 kutafuta utendaji wa mtaa, na kila akienda jina lake halimo. Lakini zinatangazwa ajira hapa TRA, wanatakiwa 1,000, wanatangazwa 10,000, 10,000 wote wanaitwa. Yakisoma majina hayumo. Inatangazwa uhamiaji, wanatangazwa nafasi 400, wanaitwa 8,000. Yakisoma majina hayumo. Wanatangazwa. Matokeo yake huyu mtu anayekuja kwenye interview uhamiaji amehudhuria interview karibu 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi nchi hii haiwezekani mimi niliyefanya leo interview nikabaki kwenye database kwa miaka 2 au mwaka mmoja. Jibu la wizara ni kwamba wanafanya kwa miezi 6. Mheshimiwa, miezi 6 haitoshi. Unao mfano, tumefanya interview mwezi wa 11 za TRA. Juzi wametangaza zingine miezi 4, lakini wameita watu wote, hawajaita ambao walifaulu. Lakini ukiangalia kwenye orodha walikuwa wanataka watu 400, walifaulu zaidi ya watu 2,000. Na matokeo yake ni nini? Kila unapoita zinazokwenda kuajiriwa ni zile fresh mentors. Kwa sababu mtu akitoka chuoni anaweza kujibu maswali ya interview vizuri kuliko aliyemaliza mwaka juzi. Nataka nikupe mfano. Mimi leo, mimi ni mhasibu na wengi humu ni professionals. Tukichukuliwa leo kwenda kwenye usaili, kozi uliosomea unahitaji mwezi kujiandaa, lakini hautajibu sawa na mwanafunzi aliyetoka chuoni jana. Matokeo yake ni nini? Aliyemaliza chuo mwaka 2017, 18, 19, 20 anachanganya kikapu kimoja na wa mwaka huu, anayefaulu ni wa mwaka huu, wa mwaka jana anabaki mtaani. Sasa mimi niombe serikali, kwa sababu nina uhakika hatuna first in first out. Wanaohudhuria kwenye usaili wakifaulu waweke kwenye kumbukumbu, tuepuke matatizo ya kuwa na mtu anastaafu kabla ya kufanya kazi. Amesema hapa Mheshimiwa Lusinde. Hii inatokeaje huko nje? Kwanza tuna shida moja. Tumeweka cadres nyingi kwenye universities ambazo sina uhakika kama kuna research imefanyika kuangalia ni kozi gani ni muhimu. Mwingine kasoma sijui public sijui nini, mwingine si public nini. Kwa hiyo huko mtaani watu wana vyeti vingi, hakuna ajira, hakuna kazi. Kila akisoma tangazo la ajira, kozi aliyosomea haimo. Waliojaa mtaani huko procurement, si uhasibu, sijui nini, public sijui nini, lakini akisoma ajira hayumo. Matokeo yake wanaotangazwa hayumo, wanaoajiriwa hayumo, miaka 45. Ndio maana mwaka jana, mwaka juzi tulijikuta kwenye uchaguzi wa CCM, jimbo moja wamechukua fomu watu 60, 80% walikuwa ni graduate hawajapata kazi. Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu hapa Na ninafahamu lilichukua jambo hili, tuwe na hii kanzidata. Mtu akihudhuria interview mara moja, tu communicate, tumuulize bado una interest na kazi hii? Kama kazi hiyo hana interest nayo, hatuna sababu ya kumsafirisha tena kumleta Dodoma. Ilikuwa ni chaos. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wote unaona wanakuja Dodoma kufanya interview, wabunge tunachangia nauli. Sasa nataka ujiulize, una watu wanakuja 20 hapa, wakifika wanakuambia sisi tumemaliza interview, hatukuchaguliwa wote, tunaomba nauli ya kurudi nyumbani. Unatoa wapi pesa hiyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lichukuliwe serious sana, lakini tufanye utafiti kuangalia soko la ajira nchini limekaaje, ni ajira zipi ambazo tuhamasishe watu wasome. Watu wanasoma wanamaliza, hawana pa kwenda, wanadaiwa mikopo, na tumetunga sheria hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la pili, tumeiona PCB iko kwenye kamati yetu, tunawapongeza kwa kazi nzuri wanazofanya. Mimi nataka kujielekeza kwenye jambo moja tu. Wakati wa uchaguzi PCB ni very active, na inakuwa very very active kwa wabunge walioko madarakani. Sasa huwezi kumaliza rushwa kwa kumvizia mtu mmoja unayemjua peke yake. Nilishuhudia uchaguzi ulioisha, kila unakokwenda wewe uko monitored, lakini mko 40, wale wengine hamna anayewatafuta. Sasa tuwe na utaratibu, tuna vyombo vingi, wagombea wanajulikana. Kama wapo watu wanataka, kwa mfano ukiangalia kuna nchi ambazo wagombea wanajulikana, waanze kufuatiliwa mapema. Ukimsubiri mtu siku ya uchaguzi alishamaliza kampeni, utafanya kazi ya zimamoto na utajikuta siku moja umepata viongozi wote hawana sifa kwa sababu wameshinda kwa rushwa.
Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Nilimwita Mheshimiwa.